Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Ni katikati ya jiji la Dar es Salaam, eneo la Kariakoo. Kamishina Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Charles Kichere, anatembelea eneo hili kuhakikisha kuwa sasa mashine za kutolea risiti za kielektroniki EFD zimeanza kufanya kazi baada ya mashine hizo kupata hitilafu za kiufundi na kushindwa kufanya kazi kwa siku kadhaa. Lengo kuu la ziara ya Kamishina Mkuu Kichere ni kujionea hali halisi ya mashine hizi kuanza kufanya kazi baada ya mafundi kurekebisha hitilafu hiyo. Anazungumza na wafanyabiashara ili kuona kama kweli sasa wanatoa risiti za EFD.
Risiti mbona hujatoa?
Hii hapa mashine nani, mashine iko chini.
Hebu tuone bwana, mashine ina tatizo.
Hii hapa inatoa, hii hapa mzee, angalia.
Ah, hii hapa. Sasa umetoa mashine ya mkono?
Hii ndio naandika mzee.
Wapi? Umeandika wapi? Hebu tuone umeandika.
Hii ndio naandika hii hapa sasa hivi.
Umeandika wapi?
Si hapa bado hajatoka nje.
Ameshatoka. Iko wapi hiyo uliandika?
Na
Tuone unavyoandika, unaandika wapi? Haya, andika basi. Andika kwenye kitabu tuone. Andika basi tuone hiyo kwenye kitabu. Eh? Si uandike mzee.
Meneja wa TRA mkoa wa kikodi wa Ilala, Abdul Mapembe, anatoa elimu kwa mlipa kodi.
Viongozi wangu wamejitambulisha, si ndio?
Ndio.
Wamejitambulisha.
Ndio.
Sawa. Zoezi wamekwambia tunakuja kufanya nini, si ndio?
Kukagua.
Kukagua.
Ndio.
Wewe umesajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani?
No.
Haujasajiliwa.
Kwenye tini.
Mauzo yako kwa siku ni shilingi ngapi?
Tunafika kwenye 150,000, laki.
Unaandika wapi mauzo yako ya siku?
Natoa risiti ya kawaida hii hapa ya tini.
Baada ya hapo uandiki sehemu nyingine. Naiomba hiyo daftari. Hayo madaftari yote hapo. Yote hayo nipe.
Ngoja. Angalieni msije mkagusa vitu vya watu.
Na sasa kwa nini huyu hakupewa risiti?
Yep.
Huyu kwa nini hajapewa risiti?
No, mtandao ni down sasa hivi.
Risiti ya mkono.
Risiti unayo au una? Umesema una print, unayo risiti una?
No, sasa hivi sina risiti.
Sasa hujasema kwa nini?
Haya, ya mkono.
No, ya mkono sina.
Huna ya mkono na EFD hauna.
Yeah.
Aliyekupa mashine alikuambiaje kuhusiana na mashine inapoharibika?
Wewe umesema unamwandikia risiti ya mkono.
Leo tangu asubuhi yani tunajaribu kutoa hapa, unajua.
Mimi nakuuliza tu, aliyekupa mashine alikuambiaje pindi mashine ikiharibika unatakiwa kufanya nini? Alikuambiaje? Hakukwambia kitu? Mimi nakukumbusha. Alikwambia hivi, kama mashine imeharibika haraka sana kwa kutumia email au kwa kutumia barua, unatoa taarifa kwenye ofisi ya mamlaka iliyopo jirani.
Halafu unaomba ruhusa ya kutumia risiti ya mkono. Unatumia risiti ya mkono. Wewe risiti zako za mkono ziko wapi? Swali langu ndio hilo tu. Haijawahi kuharibika tena toka umepewa.
No, imeharibika na tunatoa karatasi hapa nayo napeleka TRA. Naandika kwamba hii kitabu
Kitabu chako cha risiti ya mkono kiko wapi?
ipi?
Si mashine ikiharibika unatumia risiti ya mkono, kiko wapi hicho?
Yaani kuna wakati ikitokea tufanye mauzo unajua kama ikiharibika. Sasa hii inajaribu hapa ina hawa sasa mafande
Saa hizi hapa umefanya mauzo.
Mafanda amekuja kununua nini?
ndio wako hawajatoka ndio nani wako nje hapa.
Jacob, huyu mpe offense huyu. Mpe offense alafu utamwambia RM Kariakoo afanyie ukaguzi huyu.
Yaani nimeongea na dada Gania pia pale unajua kwamba shida inatokea hivi.
Hatufanyi kwa mdomo. Yaani communication
Inasumbua hiyo sasa unajua problem unajua yani inakuwa ni kwa na hii mashini mtandao inasumbua, kuna wakati inasumbua lakini mida yote inafanya kazi.
mawasiliano yetu.
Leo sasa hatujui.
Na
Nadhani wakati ambapo ulikuwa kuna matatizo ulikuwa unatumia risiti ya mkono.
ndio walipita hapa maofisa wakawa wamechukua na kile kitabu, nikawaeleza kwamba kulikuwa na shida hii, lakini wakachukua kitabu na walikuwepo vijana wangu, mimi sikuwepo, lakini leo nilipanga kwamba nende nionane nao niwaambie kulikuwa na shida hiyo ni shida ambayo ili ya network, na hata hivyo toka bungeni wakitolea ufafanuzi kwamba kumbe ni shida hii ya Tanzania nzima.
Okay. Hii shida tunaijua, inajulikana. Sawa.
Network ikirudi vizuri, yale mauzo ambayo nilikuwa nayafanya kwenye kitabu na yahamishia kwenye mashine.
Naendelea. Utaweka mle. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba wanisaidie kile kitabu nikipate, ili kwa sababu sasa network imekaa vizuri, ili yale mauzo ambayo nimeyafanya kwa siku 5 hayo niyarejeshe kwenye mashine.
Ndio. Watakuletea. Sawa, watakuletea.
Nashukuru sana.
Mashine inafanya kazi? Tangia lini? Hebu njoo mama, kuja kuangalia mashine zetu zinafanya kazi. Kwa sababu hapa karibuni kumetokea matatizo. Ulipata hilo tatizo? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo sasa inaendelea vizuri, kufanya kazi vizuri. Wiki moja iliyopita, au wewe ni mgeni hapa? Ehe. Wewe zamu yako hamna shida. Kwa hiyo unatoa risiti vizuri. Na hizi hapa mbona umejaza humu? Kwa nini? Si unawapa tu, unawalazimisha. Kuambia kwamba usipochukua risiti unaweza kupigwa faini. Ni kosa kisheria kutochukua risiti ambayo umepewa, sawa? Na wewe unaambia hivyo. Walazimisha wachukue risiti, sio sehemu ya kuweka risiti hapa.
Safari ya ukaguzi ikaendelea katika mikoa ya Pwani, Morogoro hadi Dodoma. Na hapa kamishina mkuu anatoa maelezo juu ya kutengemaa kwa mfumo wa kutolea risiti za EFD.
Wiki kama moja iliyopita tulikuwa na matatizo katika mfumo wetu wa EFDMS ambao ndio unachakata taarifa za hizi mashine za EFD. Kwa hiyo huu mfumo umeshafanyiwa kazi na umetengemaa. Ikabidi nipite kuja kuangalia kama nilivyosema, kuja kuangalia kwamba je, ni kweli umetengemaa na mashine zinafanya kazi, zinaweza kwenda kwenye seva zetu na kupeleka taarifa. Nimepita kuanzia Dar es Salaam, Kibaha, Mlandizi, Mdaula, maeneo yote yamepita mpaka Morogoro, Gairo na Dodoma. Nimejiridhisha pasi na shaka kwamba mfumo wetu sasa uko vizuri na mashine zinafanya kazi vizuri na zina access server zetu makao makuu vizuri. Kwa hiyo ni kwamba tuendelee kutumia mashine hizi za EFD, hamna shida. Na kama kuna shida, basi ni shida ya mtu mmoja mmoja. Kama ambavyo tumefika sehemu tukakuta mtu alikuwa na mashine anasema bado mfumo haufanyi kazi, lakini alikuwa amezima tu mashine yake. Ila mashine yake tulivyoiwasha ikafanya kazi na imeendelea kufanya kazi kwa muda ule ambao tulikuwa pale, na hamna shida. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara, Kwamba wahakikishe mashine zao zinawashwa na wanazitumia kama ambavyo ilikuwa awali, waendelee kutumia mashine zao vizuri. Jambo lingine la pili ambalo nataka kusema kwa mameneja wa TRA wa mikoa na wa wilaya, baada ya kuwa mfumo huu umetengemaa, basi wapite kwenye sehemu za biashara kuhakikisha kwamba wanakagua mashine zote zinafanya kazi na watoe taarifa kama kuna mashine haifanyi kazi, ina tatizo bado, watoe taarifa makao makuu ya TRA ili mashine hizo ziweze kufanyiwa kazi mara moja.
Nao wafanyabiashara wakawa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Hamisa Mapusa, nauza duka la mifugo barabara ya 10 Dodoma. Ni kweli hapo wiki mbili nyuma kulikuwa kuna tatizo la EFD mashine, tukawa tumeenda kwa mawakala waliokuwa wametuuzia, wakasema twende TRA. Tulipoenda TRA tukawa tumeelekeza tuandike barua kuhusu hilo tatizo. Tukawa tumeandika barua, kwa hiyo tukapewa utaratibu wa kuwa tunatumia risiti za mkono kwanza mpaka mashine utakapokuwa zimekaa vizuri. Tunashukuru Mungu, baada ya hizo wiki mbili sasa hivi mashine zinafanya kazi vizuri na tunawapa wateja risiti za mashine kama kawaida. Wafanyabiashara wengine wote naomba pia watoe ushirikiano kwa serikali waweze kutumia risiti za EFD mashine.
Tumekuwa na shida nyingi sana kipindi cha nyuma cha TRA. Ilikuwa mashine hazitoi risiti. Kwa hiyo na maana kama hazitoi risiti, seva ya TRA ilikuwa ni mbovu. Mashine sasa hivi zimeanza kutoa risiti kwa mpangilio mzuri. Kwa hiyo risiti zinatoka, na kipindi cha nyuma wakati tuna risiti zimegoma, huwa tunachukua rules za TRA kutaka kwamba nini kifanyike. Tulikuwa tunapeleka barua na barua TRA wanatujibu. Kwa hiyo tulikuwa tunaendana na ushirikiano mzuri wa TRA. Kama mfano zikigoma risiti, huwa tunachukua sheria ya kwenda kupeleka barua risiti, na TRA huwa wanatupa muongozo nini mfanye.
Kodi mimi nasema inasaidia katika maendeleo yetu ya taifa, hususani kodi inatumika kuna miundombinu, kodi inatumika kuna kwa madawa, kodi inatumika kuna kwa mambo mbalimbali hususani ya kijamii. Kwa hiyo mimi nasema kodi ni muhimu sana na kuna faida kubwa sana kulipa kodi. Ninaponunua bidhaa lazima nipate risiti, kwa sababu kile ninachonunua mimi kuna kodi fulani asilimia mimi nakatwa. Sasa lazima nipate uthibitisho kwamba hii risiti au hii kodi niliyolipia imefika sehemu husika, kwa sababu risiti ndio hiyo kubwa zaidi. Yaani kujua kile ulichotoa, je, kimefika sehemu husika? Kwa sababu usipochukua risiti na maana huwezi kujua kama kodi yako imefika sehemu husika au vipi. Wito mimi napenda kwa wafanyabiashara wote, yani wawe tayari kulipa kodi na wawe wanapofanya biashara wakumbuke kutoa risiti, na vile vile nawashawishi hata kuwahimiza wananchi wenzangu, unaponunua bidhaa dai risiti, kwa sababu taifa bila maendeleo haliwezi kupatikana taifa lenye uchumi imara, na uchumi hauwezi kujengeka bila mwananchi kutoa kodi. Kwa hiyo kodi ndio inajenga uchumi wa nchi yetu. Kama nilivyochukua risiti yangu hapa, mimi nimeridhika, na maana naweza nikasema kwamba nimetimiza wajibu wangu. Nimenunua mafuta, nimepewa risiti. Kwa hiyo naamini kabisa hata kama nimetoa kodi itafika sehemu husika.
Kipindi cha hapa nyuma mashine za EFD zilikuwa zinatusumbua, na nilienda TRA kutoa ripoti, walinipatia barua, lakini ni kwamba wateja walikuwa wanasumbua sana kuhusu risiti za EFD. Lakini tunashukuru TRA wamelifanyia kazi, sasa hivi mashine zao zimepona na zinafanya kazi na wateja tunawapatia risiti. Wito ninaotoa kwa wafanyabiashara ni kwamba tutoe risiti na wateja wanavyonunua bidhaa wadai risiti. Kwa TRA naomba vile vile tatizo likitokea kama lililotokea, vile vile wawe wanatutembelea.
Kwa jina langu mimi naitwa Abuchi Juma Mrema. Siku za nyuma kidogo hizi mashine zilikuwa na shida. Zilikuwa hazifanyi kazi. Ila kwa sasa hivi mashine hizi zinafanya kazi vizuri. Changamoto nilikuwa naipata, wateja walikuwa hawataki risiti za mkono, walikuwa wanataka risiti za mashine. Kwa hiyo ina maana nilikuwa naandika pembeni, baadaye mtandao uliporudi niliingiza zote kwenye mashine. Lakini kwa kipindi kile wateja wengi walikuwa wanunui, walikuwa wanaondoka.
Kamishna wa kodi za ndani Elijah Mwandumbya anaeleza kwa kina kile kilichotokea kwenye mashine hizi hata zikashindwa kufanya kazi.
Mashine za kielektroniki za kutolea risiti maarufu kama EFD, Electronic Fiscal Device, tunazoziona wafanyabiashara wanazozitumia Zinahudumiwa na mfumo maalumu ambao unapokea taarifa zile za mauzo kila siku na kuzichakata na kuzitunza kama kumbukumbu kwa ajili ya matumizi mbalimbali hapo baadaye. Sasa kilichotokea katika siku za karibuni ni kwamba ndani ya mfumo huu unaohudumia hizi mashine kuna kifaa ambacho kinazichakata zile taarifa, na tuliona kwamba kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2018 kifaa hiki kilianza kufanya kazi kwa spidi ndogo sana, na ikapelekea kuwe na foleni kubwa ya hizo taarifa, na matokeo yake zile taarifa zikawa hazichakatwi kama ambavyo imekuwa kawaida siku zote. Na mashine hizi za kielektroniki zimewekwa kwa masharti kwamba isipotuma taarifa kwa siku 4 mfululizo, basi ile mashine inaacha kutoa risiti, inagoma kutoa risiti. Kwa ndio tukaona baada ya siku zile 4 mashine mbalimbali zikaanza kugoma kutoa risiti kwa sababu zile taarifa zilikuwa hazifiki zikachakatwa katika mfumo wetu. Tatizo hili lilitatuliwa ndani ya siku 5. Lakini sasa tukumbuke kwamba tunazo mashine nyingi sana za wafanyabiashara. Tatizo lile lilipokuwa limetatuliwa ndani ya ile siku 5 mpaka 7, ikatokea taarifa nyingi zikawa zinatakiwa kwa sababu zilikuwa hazijaingia kwa siku kadhaa. Kwa hiyo kila siku kwa wastani tunapokea taarifa zaidi ya 150,000. Sasa tukikaa siku 7 unaweza kuona kuna taarifa nyingi hapo. Sasa kile kitendo cha kuwa na taarifa nyingi ambazo zimekaa kwenye foleni na zikawa zinatakiwa ziingie kwenye mfumo huu kikapelekea sasa taratibu zianze kufunguka zile mashine, na ndio maana imechukua kitambo kidogo. Mimi ni washukuru wa Tanzania wote mahala mbalimbali, wafanya biashara, lakini pia na viongozi wetu wametusaidia sana katika kupata taarifa ya nini hali halisi ilivyo huko mtaani. Na sisi tumetembea maeneo mengi mtaani katika kuhakikisha wafanyabiashara utoaji na upokeaji wa risiti upoje. Kwa hiyo jambo la kwanza ni washukuru wa Tanzania wote kwa kutuunga mkono katika kipindi hiki ambacho kulikuwa na hitilafu kidogo. Hii inaonyesha kwa kiasi gani sisi wote kama Watanzania sasa tuko tayari kuweza kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika juhudi ambazo tunazifanya sasa za kumobilize domestic resources, kutafuta mapato yetu ya ndani ili kuweza kujijengea maendeleo. Lakini jambo la pili, kunapokuwa na hitilafu kama hii, tutambue kwamba katika kile kipindi ambacho mashine imegoma kutoa risiti, upo utaratibu ambao wafanyabiashara wanapaswa kufuata ili kuendelea kutoa risiti zile za mkono kabla ile mashine haijarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo niwashukuru pia wafanyabiashara wengi walifuata utaratibu huu. Na sasa kinachofuatia baada ya hii hali kutengamaa ni yale mauzo ambayo yaliwekwa kwenye kitabu, yale ambayo yaliwekwa kwenye zile rekodi za pembeni, basi yote tunayaingiza kwenye mashine, tunatoa risiti moja, unajumlisha yale mauzo yote na unatoa risiti moja ili zile kumbukumbu ya yale mauzo iweze kukaa kwenye kumbukumbu zetu kwa ajili ya matumizi mbalimbali hapo baadaye. Wapo wafanyabiashara ambao aidha kwa kutokufahamu au kwa maksudi kabisa walipopata taarifa ya hitilafu ya kimfumo walizima mashine, wengine wakaweka kwenye shelf, hawakutaka kabisa kutafuta suluhu ya mashine zao. Sasa tunafahamu kwamba si watu wote ambao wangependa kuona kwamba mashine hizi zinafanya kazi vizuri, na kwa hiyo wapo ambao wanaweza kuwa wanataka kutumia mwanya huo kutoa risiti. Wito wetu ni kwamba tukumbuke kwamba jambo hilo ni jambo ambalo halikubaliki. Sasa hivi ule mfumo umetengamaa na tumeona mashine sisi tumezipitia zaidi ya 90% nchi hii, nchi nzima. Watu wetu wote nchi nzima wamepitia mashine hizi na sasa zinafanya kazi. Unapokuwa umeizima mashine unakosa nafasi ya kupata taarifa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania inayoiwezesha mashine ile kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa ni wito wetu kwamba mashine zote ziwashwe ili zirudi kwenye hali ya kawaida. Taarifa zilizokuwa zinapaswa kutumwa ziweze kutumwa Ili kusudi basi ule utoaji na upokeaji wa risiti uweze kufanyika kama kawaida. Mamlaka ya Mapato Tanzania imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kama kulikuwa na hitilafu ambayo ingeweza kupelekea kupoteza mapato ya serikali inadhibitiwa. Na kwa hiyo tunatambua jambo la kwanza ambalo tumesema ni kwamba yale mauzo yote ambayo yalitolewa risiti pembeni yaweze kuwekwa kwenye mashine. Lakini jambo la pili, sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tutapita na tunaendelea kupita duka hadi duka na tutahakiki yale mauzo ambayo huyu mfanyabiashara ameyafanya katika kipindi kile na ameweka kwenye mashine. Tutahakiki kila mmoja. Lakini jambo lingine ambalo tunategemea kulifanya katika kipindi hiki cha mwezi wa 6 ni kuhakikisha kwamba zile taarifa ambazo wanazileta kwetu kupitia ritani za mbalimbali za VAT pamoja na ritani za mapato tunazihakiki kwanza ili tuangalie mfanyabiashara huyu katika kipindi hicho cha mwezi wa 5 yale marejeo yake, yale mauzo yake ambayo ameweka ni kiasi gani. Na kwa sababu taarifa za miezi ya nyuma tunazo, tutaweza kutenda haki kwa kila mmoja, na yule ambaye ataweza kuleta udanganyifu basi tutachukua hatua za kisheria kuweza kudhibiti hali hiyo. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba lolote ambalo lingeweza kupelekea upotevu wa mapato basi tunalidhibiti katika kipindi hiki ili kuweza kujihakikishia kufikia yale malengo ambayo tumejipangia katika mwaka huu wa fedha.
Mtazamaji, kipindi kilichopo hewani ni Kodi kwa Maendeleo. Ujumbe wetu kwako ni kuwa sasa mashine za EFD zimeanza kufanya kazi. Dai risiti yako kila unaponunua bidhaa. Na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Usikose kuangalia kipindi kingine wiki ijayo, muda na wakati kama wa leo. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshiriki kukuletea kipindi hiki, naitwa Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania inasisitiza, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti yako. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo.